Amu TV, the stories behind the scenes.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى، فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Hizi ndizo insha Allah taala hayo tutakazokuwa nazo leo katika darsa la tafsiri. Jana tulikoma katika aya ya 26 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kututaia yaliyomkumba Firaun, kiumbe ambao alisikilia katika kuimakini kwake na kuikua mpaka akawaambia watu wake, ana rabbukumul a'la. Lakini pamoja na hayo kuihadaa nafsi yake hakukumsaidia yamo. Aliposikilia wakati wa kuangamia, aliangamizwa tu kama wengineo wote. Mwisho wa maelezo Mungu akaonena, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika hayo yalomkumba Firauni, yale yaliyompata Firauni aliyopitia katika maisha yake, la ibratan, kuna mazingatiwa, liman yakhsha, kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu akiangalia Firauni namna alikuwa ameimakini na yani akatakabari kupita kiasi, na watu nao wakamwandama kwa leo waambialo. Na kawaida wanadamu kuzidi kughurika na kupotea wakiona leo lile nalo na watu wa pamoja naye, hata kama ni la makosa, neno ni anenalo yeye, likiwa ni la sawa, likiwa ni la makosa, ile walikuzidi kumpoteza ule mtu. Na ndio sababu ya Firauni kwenda kusikilia kudai kwamba ana rabbukumul a'la. Kama wale watu wake walikuwa hawakuwa naye kukubalia hayo ambiayo, angali jasiri kufanya hili kunena hayo, lakini kule watu kwamba waambiwalo ndilo, waambiwalo ndilo, hakuna resistance yoyote, hakuna kuiza, basi umfanye ule mtu kaziza ya kuendelea mbele. Hata kama mambo ya kilimwengu ni yao yao. Kwa mfano, miezi michache iliyopita serikali yetu ilitaka kupitisha ile sheria ya ushuru kutozwa. Lau kwamba watu walinyamaa, hawakuna na chochote, wakanyamaa tu, ile langalipita na mangineo yangalifuata. Lakini lile jujumko lilopatikana na watu kukaidi lile amu na kuliiza, na wakahitari kufanya maandamano, wakauawa wengine, lile lilimrudisha nyuma Ule alikuwa amepanga yale na mangineyo alikuwa, lakini kama kungali kinyaa, basi ingalikuwa yale na mangineyo zaidi ya yale. Kwa hivyo haja binadamu wakati mwingine kutonyosha shingo kwa kila jambo ambalo kwamba umeliona dhahiri hili haina sawa, haina haki, ni maonevu matupu, lazima uliize. Lakini ukiliridhia utakuwa umemsaidia ule mwenye kufanya yale, naye atapata nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa akatuambia, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, katika hayo yaliyomkumba Firauni kuna mazingatio makubwa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa aya za yeo zaanzia hapa, antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Swali ambalo hapa Mwenyezi Mungu alikuwa akusudia kuwajibu ama kuwaeleza mushirikina ni kuhusu mambo ya kufufuliwa, jambo kubwa ambalo wao wakiliona haliwezekani, halitokuwa, haimkiniki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura swali kubwa ni hilo, kuwathibitishia kwamba hilo ni jambo lawezekana tu kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo hapa kawauliza, antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, nyinyi wanadamu, nyinyi mushirikina wa Maka, ni yani uzito zaidi katika kuumbwa kwenu ama ni mbingu ambazo Mungu aliziwaka? Yani ukilinganisha binadamu na mbingu kwa akili za kibinadamu, ni kipi katika hizi viwili ambacho chataka kazi zaidi? Ni binadamu kuumbwa kwake ni jambo zito na kubwa, ama ni kuumbwa kwa mbingu? Akili ya mtu yoyote itaona kwamba kuumbwa kwa binadamu ikilinganishwa na mbingu ni jambo sahali, ni jambo toto, ingawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yote kwake ni sahali, kama alivyotuambia mwenyewe, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, jambo lake yeye atakapo yambo ni kunena tu kuwa, na pale pale yambo likawa. Waswahili hukwambia kafu kutounga nuni, yaani ile kun ina harufu mbili, ina kafu ya dhumma na nuni ya sakna. Sasa ikutamka ile ku kabla hayatamka na nuni, ile yambo tayari limezie kuwa. Ndio namna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mipango yake. Kwa hiyo kwake yeye hakuna kuumba kitu hiki kwake ni sahali, kingine ni dharubu. Lakini kwa akili za kiwanadamu wakiangalia yale mambo namna hiyo, waona waziwazi kwamba kuumbwa kwa mtu binadamu sio wao si jambo zito mno kuliko kuumbwa kwa mbingu, namna zilizoumbwa na namna zilizokubwa, na binadamu haisi chochote kuiwa mbingu, maanake hatuzioni mbingu, hatuyaonao ni mawingu, sio mbingu zenyewe. Antum ashaddu khalqan am as-samaa'u bana, nyinyi wanadamu mwahisi au mwaona kwamba ni taabu zaidi kuumbwa nyinyi ama kuumba mbingu ndio kazi kubwa zaidi? Mbingu ambayo rafaa samkaha fasawaha, Mwenyezi Mungu aliinua lile jengo lake, fasawaha, akalifanya sawa, yani sawa hii, yani akaweka kila ambacho chahitajika kuweko katika mbingu, taratibu na nidhamu ambayo itafuatwa na zote zilizoko katika sehemu za juu, pasina ikhtilafu yoyote. Yani nyota zihesabiwazo ni mamilioni. Binadamu alikuwa yua mambo machache sana kuhusu nyota na sayari za juu, lakini kwa miaka za karibuni alipozumbua kutengeza ala za kuona mbali zaidi na akaweza kufanya usafiri wa kusikilia sehemu za mbali kiasi mpaka mwezini na mbali ya kutoka mwezini, ndio aliweza kufahamu kwamba ni yayua mimi ni machache kuhusu mbingu. Yaani mbingu ni kiumbe ambacho kina mambo ya kushangaza na mambo ya ajabu na mambo ambayo binadamu hawezi kuyafawilisha katika akili yake. Lakini kwa nyuma watu walikuwa huona tu wakiinua macho nyota kadhaa, basi ndizo mbingu hizo. Lakini walipokwenda mbali zaidi waliweza kuona kwa hakika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuziumba mbingu. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha. Pia katika mambo aliyofanya muhakam ni kwamba waweka wakati kuingia usiku na wakati mwingine kukawa ni mchana kukapambauka.
Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi nayo kwa upande wake baada Mwenyezi Mungu kuzistakirisha mbingu na nidhamu yake na kila kihitajikacho, ardhi nayo dahaha aliifanya ni mahala pa kusilihi kuishi kwa mwanadamu. Mwanadamu kama nilivyonena juzi kwamba hawezi kuishi katika sayari nyingine kama ishio kwenye ardhi. Hapa ndipo mahala petu Mungu alipotuumbia tuweze kuishi, na ndipo mahala ukitoka nje ya masafa fulani ya ardhi huwezi kuishi ila uwe umechukua kitu kutoka kwenye ardhi ambayo ni hewa, kwa oxygen. Bila hiyo ukaenda chini huwezi kuishi, ukipaa juu pia masafa kadhaa huwezi tena kuishi. Sababu wewe uliumbwa mahala pako ni hapa, ndipo ulipotengezewa ukaamiliwa utaishi hapa. Akhraja minha maaha wa maraaha, katika hiyo ardhi, hiyo hiyo ardhi ambayo leo aliotuumbia sisi ndio wenye kuitamalaki ardhi na hiyo zote zilizo na ardhi wameumbiwa wanadamu. Mwenyezi Mungu alifahamu kwamba wanadamu wahitaji zitu ili wasiwaishi mai na mazao nataka kutokana na mai. Kwa hiyo akawawekea zile ambazo wao watazihitaji, akawawekea katika hiyo hiyo ardhi yao. Akhraja minha maaha wa maraaha, akatoa katika ile ardhi mai ambayo yahitajikayo na mazao ambao wao wayahitajia wao kwa kula na kuendelea maisha yao. Na mai ingawa tuyaona pengine uteremka kutoka juu mvua, lakini asili yake kutoka hapa hapa. Wale wayuwao waliosoma sayansi kiasi fulani wayua kwamba mvua nayo kutoka hapa hapa. Yua ndio kazi yake kupaza ule mvuke wa maji yaliyoko kwenye ardhi, kwenye bahari na mahali panginepo, yakapazwa mpaka mahala maalum ambapo kuna almuzni, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarejesha huko huko kwenye ardhi baada ya kuwa imekuwa ni maji ya kusilihi kwa kutumiwa na binadamu. Akhraja minha maaha wa maraaha, Mwenyezi Mungu akatoa katika hiyo hiyo ardhi aliyoweka nyinyi kuishi mai ambayo yahitajika kwenye ardhi hiyo, wa maraaha, na mazao makulima ambayo mwayategemea. Kadhalika waljibala arsaha, na mbali na hizo katika mambo ya ardhi Mwenyezi Mungu aliyekitisha majabali aliyaweka yakakita kabisa kwa lengo lake na kwa hikma yake, ayua kazi yake ni gani katika hii ardhi. Yote hayo aliyafanyia Mwenyezi Mungu mataa lakum wa lian'amikum, yote hayo mambo muhakam na mipango kisawasawa aliwafanyia ni pumbao kwenu nyinyi wanadamu, walian'amikum, na wale nyama hoa wenu ambao mnawafuga kina ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Zote hizo zaliumbwa kwa ajili yenu nyinyi na hayawani wenu. Sasa basi, fa idha jaat tammatul kubra, itakapokusikilia wakati wa hiyo tammatul kubra. Tamma ni jambo ambalo la kuenea, la kutanganya kila kitu na kila mtu, ndio maana ya tama. Ni moja katika maina ya kiyama. Mwenyezi Mungu ametaja kubra, ina maana kuna ziama chochote tokea mahala, lakini hazienei kwa ulimwengu wote wala kwa watu wote. Tokea watu wakafa, mtu kiama chake ni pale afapo kutoka ulimwenguni, lakini kuna kile kiama cha jumui cha umumi cha watu wote. Mungu anatuambia fa idha jaat tammatul kubra, itakapokuwadia kuya sasa iko kiama chenyewe haswa, huyo mti mkuu wa kiyama. Siku hiyo yaumaidhin yatadhakkaru linsanu ma saa, siku hiyo mwanadamu atakumbuka sasa yale aloyatenda ulimwenguni, badala ya kuwa mapema alikuwa aliandaa kwa hiyo siku, yeye aliandama tu hawa yake na matamanio yake, lakini itakapokusimama kweli sasa, kweli kidhihiri, urongo huwa ukiitenga. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu ma saa, siku hiyo ndio binadamu sasa ataanza kurecall, kuyakumbuka yale alikuwa akiyatenda ulimwenguni. Waburrizatil jahimu liman yara, na siku hiyo moto wa jahannam sasa ukawekwa wazi, wayo sote ambiwa tu kuna jahannam, kuna kadha kadha na kadhalika, kwa habari. Lakini siku hiyo sasa ni ile ainul yaqin, tutaushuhudia sab kwamba hiyo jahannam ndio hii ni yao.
Yaumaidhin fa amma man tagha, sasa siku hiyo basi itakapokuwadia kweli, fa amma man tagha, ule aliyotakabbar akapotea kama Firauni na mfano wake, na kila mmoja hutakabar kwa kadiri yake, kila mmoja hutakabar kwa kadiri ya ile yake aliyo mkubwa na kiburi chake huwa kikubwa, na aliyo mtoto naye huwa ni kadiri yake yeye. Fa amma man tagha, ule aliyopotea asitii amri za Mwenyezi Mungu, wa athara alhayata dunya, akafadhilisha yeye maisha ya kilimwengu kuliko maisha ya akhira. Sisi tuko ulimwenguni, tumeumbwa ulimwenguni na tumeumbiwa zile kwenye ulimwenguni. Binadamu si makosa kufurahi na kustarehe kwa zile za halali katika ulimwengu, si makosa, lakini atakuwa amefanya makosa iwapo athara alhayata dunya, amefadhilisha maisha ya ulimwenguni kuliko maisha ya akhira. Ambao maisha ya ulimwenguni ukilinganisha na maisha ya akhira ni muda mfupi, muda mchache mno, na mtu kushughulika na ulimwengu akaisahau akhira, kaipa kishogo, ni uwinga, kwa sababu ulimwengu ni jambo la kupita. Hata watu wakiulizwa kam labithtum qalu labithna yauman au ba'dha, mliketi siku ngapi huko? Sema siku moja ama labda hata siku haikutimu, kwa namna ule wataka kuona muda umekuwa mfupi sana. Waburizatil jahimu liman yara, na jahannam ikawekwa wazi wazi kwenye kuiona. Fa amma man tagha, ule ambao yeye alipotea ulimwenguni kapita mipaka, wa athara alhayata dunya, akafadhilisha maisha ya kilimwengu, akaweka mbele ulimwengu, kaisahau akhira. Na hii si kwa kuwa mtu ulimwenguni afai kufurahi, afai kustarehe, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wabtaghi fima ataka Allahu dara, kile kitu ambacho Mungu alichokupa chochote, ikiwa ni afya, ni elimu, ni mali, ni hadhi, chochote Mungu alichokupa wewe, lengo lako kubwa zengea akhira kwa ile neema Mungu aliyokupa. Lakini si kwamba ukizengea akhira basi ulimwenguni hakuna haja. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na sehemu yako ya hapo ulimwenguni usisahau, ishi kwa uzuri kama Mungu amekupa nafasi, vaa kwa uzuri. Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadi wat-tayyibati min rizq. Mungu aliuliza sema ni nani, ni upi huyo aliowaharamishia waja wake Mwenyezi Mungu zile zizuri alizowapa na zakula za halali. Mtu anaweza kula chakula kizuri, kavaa mavazi mazuri kulingana na uwezo wake alionao, haifurahishi. Lakini tu isiwe kwake yeye ulimwengu ataupa kishogo, atauweka na akhira
Amu TV, the stories behind the scenes.
Sasa fa inna aljahima hiya almawa, yeye kuna hizi ila tulizozitaja kufadhilisha ulimwengu kuliko akhira, na atakapoyaona hayo ulimwengu utakapomdhihiri, fa inna aljahima hiya almawa, mashukio yake moja kwa moja ni jahannam.
Mara hii inatoka Japani kuambia huyu ameipanga kivingine vingine, wewe boya la senya boya la wapi, ushanifahamu? Ndoo wewe kitu nini, wewe ndoo angalia boya kutoka Japani hakuna mambo ya mchezo na kila kitu, kwa sababu mimi najiaminia chombo changu, mimi nitakwambia chombo changu kifanye matafuta boya la kwanza ifunde desturi ama lakini hii inatoka kule, inatoka fresh, ushafahamu mimi kama
Hana kuuliza, maadamu ulimwenguni yeye alifadhilisha ulimwengu akapuuza akhira, basi mashukio yake inna aljahima hiya almawa, materemko yake na mashukio yake moja kwa moja ni katika jahannam.
mara saba na nini, kwa sababu wewe uketa fujo kule maboyani, si habari ya demani ya pili, kurudisha zamani.
Kisa wale wengine kinyume cha hawa, wa amma man khafa maqama rabbihi, ama ule alikuwa una hofu na siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, yani ayua yameamini sasa kama alivyoelezwa kwamba kila mmoja atasimamishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baina yake na Mwenyezi Mungu hakuna pazia, ni wewe na Mola wako tu, hakuna wakili, hakuna mwenye kukutetea, hakuna mwenye kukusaidia, ni wewe na Mola wako tu. Ule aliokuwa kicha kisimamo kama hiko, wa amma man khafa maqama rabbihi, ule aliokuwa una hofu na kuicha siku hiyo anapokusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikanya nafsi yake na hawa, huyu fa innal jannata hiya almawa, hakika ya pepo ndiyo itakayokuwa ni mashukio yake. Hapa kuna mahali takalosimama katiti kuhusu hawa.
Hawa ni moja katika sababu kubwa za kumpoteza mwanadamu, na hawa ni mtu kufanya lile ambalo alitakalo yeye, alipendalo, lile ambalo alipenda, alifurahikia, hataki kujua ni sawa la ni makosa, madam ndio hawa yake iko hapo basi. Mwenyezi Mungu alituambia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, wa muonaiye mtu ambao amefanya hawa yake ndiye mola wake, yaani yeye henda ama hupekeshwa kulingana na hawa yake, lile ambalo hawa yake alipenda alitaka, basi nafsi yake ataka yeye ni sam'an wa taa. Tena wa adallahu Allahu ala ilmin, na akapotea mtu huyu ilhali ayua, yaani ayua yeye kwamba haya ni makosa, haya hayafai, si mazuri, tumeziwiwa. Lakini pamoja na kuyua kwake, kwa kuwa sukani yake ni hawa, ndio sukani ya maisha yake, basi atapotea pamoja na kuyua. Na hapa kuna jambo moja ambalo tutakutana naye, mtu afadhali ni rahisi kumuongoza mtu afanyao yamo kwa makosa, yani haisi kwamba hili halifai kulifanya, naye haisi kwamba hili halifai. Ni rahisi kumuongoza kuliko kumuongoza mtu ayuwao, lakini wendeme hawa haimpi nafasi kabisa kukiri na kukubali kuwata lile alilona, manake limemtawala. Uliendeme kwa hawa, kwa ajili ya hawa yake. Huyo aendemeo au afanyao ama anenao kwa kutoyua, kwa winga, akitanabahishwa si kazi kwake kutanabahi na kurudia nyuma. Lakini yule aendemeo hawa anielewa baki yao shishielo lilo hilo ilotaki kusikia, asikia mwadhini wala la mtia mai msikitini. Shida yake kubwa ni kwamba ameweka hawa yake ndiyo yenye kumuongoza, na yeye kazi yake ni kuiandama hawa yake. Mmoja katika washairi nena, fasrif hawaha wahadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasmi. Huyu ndio aliyotunga Al-Burda nena, fasrif hawaha, itenge hawa ya nafsi yako, wahadhir min an tuwalliyahu, tahadhari usipembee, sipembee hawa ya nafsi yako, kwa sababu innal hawa, hakika ya hawa, ma tawalla, kisa kumtawala mtu hawa yake, yusmi au yasimi, kumfanya mtu kawa kiziwi, hasiki lolote ambiwalo, jambo lile lile tu alitakalo yeye, au yasimama huenda kamuulia mbali kabisa, kienda mpaka kapata mwamba, kama gari ambalo limekata breki, ana namna ya kusikia mpaka pande mwamba. Hawa ni kitu ambacho binadamu ataka pambane nacho mno, lakini ukiandama hawa yako basi utakuwa katika kuhasirika. Ndio Mwenyezi Mungu hapa akatuambia, wa amma man khafa maqama rabbih, ule mwenye kuwa na hofu ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa. Baada ya ile hofu si tu yeye ucha, lakini hawa iendeme itakuwa haiyafaa. Wanaha nafsa anil hawa, akaikanya nafsi yake na kuandama ile hawa, huyo ndiye ambaye atakuwa fa innal jannata hiya almawa, pepo ndiyo mashukio yake. Ule wa kwanza alotanguliza athara alhayata dunya, tumeambiwa mashukio yake fa innal jahima hiya almawa, jahannam ndio matarajio yake. Huyo alioikanya nafsi yake akaiziwilia akaziwia khatamu za hawa ya nafsi yake ziziwateleme, fa innal jannata hiya almawa, pepo ndio mashukio yake. Na Mwenyezi Mungu atujalie nasi ni katika watakao kushukia katika hiyo pepo insha Allah. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha. Sasa kitu kimoja ambacho walikuwa washirikina wakimuuliza sana Mtume mara kwa mara, na katika masala ya imani mtu lazima aamini kuna kiyama, kuna siku maisha yatakoma, mambo yatabadilika. Sasa walikuwa wakimuuliza, tuambie lini? Yasalunaka, wakuuliza we Muhammad, hawa mushirikina, ani saati, kuhusu kiyama, ayyana mursaha, lini itatia nanga? Kutia nanga ni chombo kishukia bandarini, kutia nanga, yani kitakuwa lini kwa kiyama?
Na hili neno mursaha kwenye lugha ya Kiarabu ile nanga amkuliwa mirsad, nanga ya jahazi, jina lake mkuliwa mirsad, kutokana na neno rasa. Rasa maana yake ameegesha, kama chombo kimeegesha. Sasa hawa walikuwa wakimuuliza, yasalunaka, wakuuliza ya Muhammad, hawa mushirikina, ani saa, kuhusu kiyama, ayana mursaha, kitaegesha lini, kitatia nanga? Wewe utuambia tu kiyama, kiyama, kuna kiyama, basi lini? Nikwambia fima anta min dhikraha, ya Muhammad, uko wapi wewe na kujua kiyama lini? Hilo halimo katika uwezo wako wala maarifa yako. Ayuwao hilo ni yeye aliyokiweka kiyama peke yake, hakuna zaidi yake yeye. Kwa hivyo usishughulike kuambia lini, watanabahishe, watahadharishe, wanasihi, waiandae kwa hiyo siku, lakini si kazi yako wewe kuambia lini, una uwezo wa hilo. Hata kuna sahaba mmoja alimuuliza Mtume salama, akamwambia Rasulullah, mata saa, kiyama lini? Muislamu, mata saa, lini kiyama? Mtume akamwambia lini, akamwambia madha adatta laha, umetayarisha nini kwa ajili ya kiyama? Muhimu si kukiwa lini, muhimu ni kujua kwamba kiko kitakuwa hakina budi, na tuiandalie kwa hiyo siku itakapokuya. Huya ni ghafla, unataka hata malaika watakuwa hawajui kwamba ni asubuhi kiyama, wanataka kujua. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi si kukiwa lini, bado miaka mingapi, hapana. Muhimu ni kwamba madam tumeamini kuna kiyama, kuna siku ya mwisho, kuna hesabu, tuiandalie katika hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa ulimwenguni, muda mchache wa kuishi hapa, tuiandalie ili tusalimike na kitakapokuwadia. Ni lini tukiwa tusiwe, haitupunguzii kitu wala haituongezei kitu. Fima anta min dhikra, ni wapi na wapi wewe Muhammad na kukiwa kiyama ni lini? Ila rabbika muntaha, kwa Mola wako peke yake ndiyo kuna kukomea kuyua kiyama, ni hakuna mwingine baada ya Mwenyezi Mungu, ambao hata una kama una fununu fununu tu. Kitu kilichofanya Mtume salama alipo uwezo wake ilikuwa ni kututaia baadhi ya alama za kiyama ambazo zile kubwa Mwenyezi Mungu amezitaja kwenye Qur'ani, baadhi ya hizo, na yeye Mtume alitaja baadhi nyingine kama ile hadithi maarufu, hadithi Jibril akamtaja faakhbirni an alamati, akamtaja baadhi ya alama za kiyama. Innama anta mundhiru man yakhsha, wewe Muhammad kazi yako ni kuwahofisha wale wenye hadhari na kiyama. Kazi yako ni kuwatahadharisha na kuwahofisha, kuwakumbusha, ndio kazi yako. Kuambia lini, hiyo jukumu hilo Mungu wako kukupa wewe. Kaannahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan au duhaha, au waulizao kiyama lini, au waonao kitaegesha lini, kitatia nanga lini, watakapokiona sasa, wakishuhudia aina alyaqin, lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, wataona hawakuishi hapo ulimwenguni ila ni kitambo cha mtana tu ama hiyo ni moya, muda mfupi sana, na itawapitia watu wote, hata wale ashabul kafi. Ashabul kafi walolala miaka 309 walipozundukana waliulizana, kam labithtum, mmekuwa hapa kwa muda gani? Wao kwa waulizana, yauman au ba'dha yaum, labithna yauman au ba'dha yaum, miaka 309. Wakiinuka wakipata fahamu kuulizana, na tumekuwa hapa labda mtana mmoja ama hata mtana ukimukamwe, nusu ya mtana, namna ule wakati ambao unaopita. Kwa hiyo ndio hali watakaokuwa nayo watu siku ya Kiyama. Wao hisabu lini lini, wataona sisi ulimwenguni tumeishi lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, miaka hizo zote walioziishi ulimwenguni wataona ni mtana mmoja ama ni hiyo ni moja tu basi, hakuna zaidi hapo. Hiyo insha Allah tutakomea hapa na tumemaliza surati Naziat. Kijalie Mungu tuweka hai kesho Juma, afwan, kukumbukeni kesho Juma, kawaida wa Juma hatuna darsa, badala ya khutba Juma huwa ndio darsa kabisa. Kuma Juma mtuweka hayo, tutadirikana hapa na surati Abasa insha Allah taala.
Katika fiqhi kama tulivyowaona tukumbukao, katika masala ya saumu ambao ndio wakati wake huu. Tulikuwa yana tukisoma arkanu siyam, nguzo za saumu. Tukanena nguzo za saumu ni mbili. Ya kwanza ni ania, kutia nia. Tukaeleza kwamba nia ni jambo la ndani ya moyo, mtu nia hutia ndani ya moyo, haina dharura wala haina haja ya kule mtu kunena. Sisi tulipokuwa vijana tukiinukia, watu wazima tukisumbuka, alikuwa mtu kutoka kwake na kitaa chake cha kandili na kumzengia mtu anuize. Na tena walikuwa wakiteua wakiitakija, ukinuizwa na fulani, somo yake kali. Kama vijana sasa ambao unena, siku ya Juma saumu kali. Ile Juma haina ukali, lakini kwa kuwa hakuna chuoni sasa, zile nyumbani tu ile saa huwa ndefu, ona somo imekuwa kali. Kwa hiyo watu walikitakida namna hiyo, watu wazima wa nyuma, kwamba mtu kuna watu maalum, ukinuizwa na fulani, basi ya somo yake hiyo itakunyosha shingo siku hiyo. Sasa baada ya hiyo sasa kuna aruknu thani. Baada ya nia kuna nguzo ya pili ya saumu. Saumu nguzo zake ni mbili tu, ni ania na alimsak, kuiziwilia na yale mambo ambayo hayafai mtu aliofunga kuyafanya. Walmaqsudu bihi, maksudi wa imsak, alimtinau ani taami washarabi waljimaa min tului lfajri assadiq ila ghurubi shams. Imsak yani kuiziwilia ni mtu kuiwasa ama kuikanya na chakula asile, wa sharabi na asinwe, waljimaa, na la tatu kustarehe na mkewe ama mke kustarehe na mume wake, yani kufanya kitendo. Haya matatu ndio mambo ambayo nguzo ya pili ya somo kuamkuliwa alimsak. Imsak kuiziwia asile asinwe, na akiona mke ama mume asifanye kitendo na mke wake ama mumewe. Ikiwa mke wako hufai kufanya naye au mumewe mke hafai kufanya naye, bila shaka asokuwa mkeo asokuwa mumewe mtu ni aula kwamba haifai kabisa. Hilo halifai siku zote, lakini ya Ramadhani itazidi kuwa ni marufuku zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu ametuambia kuhusu hii, wakulu washrabu, endeleani kula na kunwa, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka iwadhihirikie nyinyi muwe wazi wazi. Sasa yao si usiku tena, kumepambauka, ni wakati wa asubuhi sasa. Hii aya ina maelezo kwa namna ilivyokuja. Kumepokewa kwa hadithi kwa Adi bin Hatim anena, lamma nazalat, ilipoteremka aya hii, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, mpaka itakapokuwa dhihirikia nyinyi khayt ni uzi, khayt ni uzi. Sasa usahaba kwa moya kwa moya, maksudi ya khaiti hapa ni uzi. Sasa lilofanya yeye unena alikuwa kuzengea kigwe cheusi na kigwe cheupe, ziwili, cheupe na cheusi, yani uzi mweupe na uzi mweusi. Akazitia chini ya mto, akazitia chini ya mto kutaka tahadhari, manake usiku wakati wezie mimi kaendelea kula basi. Fajaaltuhuma tahta wisadati, kazitia chini ya mto. Fajaaltu anzuru, kwa kila usiku mimi hufunua mto kuangalia kutofautisha baina na mweusi. Kila kiangalia wana rangi moja zote, sio tofauti ya mweupe wala mweusi. Sasa faghadautu ala rasulillah, akipambauka asubuhi kamkimbilia Mtume sallam. Fadhakartu lahu, kana kamwambia Rasulullah, yama mimi nimeweka uzi mweupe na uzi mweusi ili niue wakati wa kula umekoma, kila kiangalia sio tofauti, zote ni nyeusi.
Mtume salama akateka akamwambia, inna ma dhalika sawadu laili wa bayadu nahar, lilokusudiwa hapo si uzi wa hakika, mweusi yakusudiwa kiza cha usiku na mweupe kusudiwa mwangaza wa mchana. Imetumiwa kitu metaphor, yani kinaya. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine ya hadithi hii yanena, Mtume alimwambia inna wisadaka idhan la aridh, basi mto wako ni mpana sana, weza kuutia usiku na mchana mahali pamoja. Mto wako ni mpana mno. Innama huwa sawadu leili wa bayadhu nahar, iliyokusudiwa hapo ni kiza cha usiku na mwangaza wa mchana, mama asubuhi. Pia kuna hadithi ya Sahl bin Sa'd anena, unzilat, iliteremka aya hii wakulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswadi walam yanwi al-fajri, kwa bado ili neno la mbea li aya. Sasa fakana rijalu, kukawa kuna baadhi ya watu wanaume, idha aradu sawm, ukiwa wamekusudia kufunga sasa, rabatu ahadahum fi rijlihi, rabata ahaduhum fi rijlihi al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad, alikitunga uzi kafunga kwenye guu mweupe na mweusi, ndio alama yake. Walam yazal yakul, kwenda hula tu ukija siku kucha, hata yatabayana lahu ruya, mpaka azione. Sasa ziona sasa yaonekana basi. Sasa ikakamilika ile aya, faanzala Allahu baada dhalika min alfajri, ikaelekwa ondosha ule wasiwasi, yani idhihirapo alfajiri. Faalimu, ndipo wakaelewa akafiono annahu innama yani al-laila wan-nahar, lile neno khaytul abyad na khaytul aswad yakusudiwa mchana na usiku. Waalam, na ufahamu, anna alfajra fajrani, alfajiri ziko mbili. Yuqal awwal, ya kwanza, yuqalu anhu alfajru alkadhib, ambiwa alfajiri ya urongo. Ziko alfajiri mbili, moja amkuliwa ya urongo ile ya kwanza, na alama yake wayadhharu fi samai amudan mumtaddan min ash-shamali ila al-janub, alama yake alfajiri ya urongo hudhihiri ama hutokea kama kiguzo cha mwanga kutoka shamali. Shamali ni huku kwenda shamali ni huku upande wa kibula kwenda upande huu wa huku, mumtaddan min ash-shamali ila al-janub thumma yaqibu, kwa muda tu kishapotea, ipotea hurudikiza tena. Kwa ndani ya mii sasa hatuoni hivi, hatuoni sababu ya mataa, lakini walioko mashambani ambapo hakuna taa za kuhada mato kushuhudia mambo mpaka hiyo ni saa za alfajiri kutokea mwanga katikati ya mbingu au kwa muda kisa kupotea. Baadaye alfajiri ya kweli ule mwanga utoka pambizoni sasa. Wa amma thani, ama alfajiri ya pili, wa huwa alfajru sadiq, ambayo ni alfajiri ya kweli, wa huwa alladhi yadhharu fi al-ufuqi, ni ule ambao mwanga wake kutoka pambizoni upande wa mashariki. Ile ya urongo wa katikati mwanga kwa muda tu, hautukui muda mrefu. Thumma, kisa baada ya kutokeza ule mwanga, yazdadu dhau, mwanga huenda ukiongezeka ongezeka katiti, shay'an fa shay'an hata yantashira fi sama, mpaka mwanga ukatambaa ukatapakaa mbinguni. Wa hadha, na hii huwa alfajru alladhi yataallaqu bihi alahkamu shar'iyya, ndio ile alfajiri ambao hukumu za sharia yahusika nayo, katahrimi taami ala saimi, kama kuharamishwa kula kwa mtu aliyofunga mwenye kufunga, wa wujubi salati alfajri, na kupasa kuswali alfajiri wakati wake ni hono itokeapo alfajiri ya kweli. Kuna hadithi ya Ibn Umar nayo, qala nabii sallallahu alayhi wasallam, inna Bilala yuadhinu billayl, na Bilal akiadhini huwa bado ni usiku. Ukisikia adhana ya Bilali, fakulu washrabu, endeleani nyinyi kula na kunywa, hata yuadhina Ibnu Ummi Maktum, mpaka mtakaposikia adhana ya mwingine Ibnu Ummi Maktum. Ibnu Ummi Maktum huyu alikuwa ni mwadhini wa Mtume pia, lakini alikuwa mtongo. Kwa hivyo haoni yeye kwamba kumepambauka wala ni kiza, kwake saa zote ni kiza, haoni mpaka aambiwe.
na watu kwamba haya adhini kumepambauka, ndipo adhinipo. Mtume akawaambia, mkisikia adhana ya Bilali endeleani kula, wa bado kali usiku. Ukisikia adhana Ibn Maktum basi kwa maana wakati umezidi kukoma. Kisa kuna hukumu nyingine hapo huenda ikamtokea mtu, idha akala saimu, mtu amefunga akala, lakini akala chakula dhanan ghuruba shams, alipoakia cha kuakia dhana yake yeye alikiona kwamba jua limezee kutwa, na kukusudia kula kabla ya wakati, dhana yake alikiona kwamba jua limezee kutwa, au aliona adamu tului fajri, bado kali usiku, ima alikula kabla magharibi ama asubuhi, akidhania bado ni usiku wa kuyapambauka. Thumma tabayyana lahu alhal, kisha baadaye ikamdhihirikia yeye mzee kula, ikamdhihirikia khilafu dhannihi, kinyume na ile dhana yake. Yani mfano amekula kidhania jua limekutwa, mara kaona hali yako, ama amekula kidhania ni alfajiri, bado ni usiku, akishtuka ni mzee kupambauka. Farajihu, kauli yenye uzito hapa ya sawa sawa zaidi, au ukisikia kwenye kitabu umeambiwa arrajihu, yuwa tu kwamba katika ile swala kuna jawabu zaidi ya moya, lakini arrajihu ni ile ambalo sahihi zaidi. Farajihu, kauli yenye nguvu katika swali hili, annahu la yajibu alayhi qada'u dhalika al-yawm, kwamba huyu mtu aliyokula kimakosa kabla ya wakati ama baada ya wakati. Kabla ya wakati ni kabla ya magharibi, baada ya wakati baada ya alfajiri. Siku hiyo fala yajibu alayhi qadha dhalika al-yawm, hana lazima kulipa ile siku. Hii ndio kauli arrajih, lakini kuna kauli nyingine ambayo si rajih, lakini waambiwa namna hiyo kwamba maadamu alikula hata kama haisi kwamba wakati umezie akala, ama alikuwa haisi kwamba wakati umekuwa tayari akala, kisa kaona amekosea, lazima alipe ile siku hiyo. Pia kauli iko, lakini arrajihu ile al-aswab ya sawa zaidi ni hii tulizoitaja. Dalili yao wanazuoni wanenao yao, Mungu alinena katika sura Al-Ahzab aya ya 5, laisa wa laysa alaykum junahun, hamuna makosa, hamuna madhambi, fima akhtatum bihi, kwa jambo ambalo umelifanya kimakosa. Ukiona ufaa kalama haifai, hamkuyua. Kwa hiyo mlilofanya kimakosa hamuna madhambi, walakin ma taammadat qulubukum, lakini mtakuwa mna makosa ukiwa mwalikusudia, walikuwa wayua wewe kwamba wakati bado, lakini basi ukailia. Ama ulikuwa wayua wakati umezie, lakini umechelewa kuamka na umeweka chakula chako, sema akiwatiki la mfumbe mato nipije ukae ukala, na fil hali roho yako imeweza kuambia kwamba sasa yao si wakati wa kuliwa huu, lakini ukailia, tafunga dakika 5 10 nenda, hiyo itakuwa una makosa. Lakini maadamu ulipofanya lile kosa ulilofanya, ulikuwa maakhtatu bihi, umekosea wewe, mizani umekosea, ukujua ule wakati ni umekuwa tayari wa kutokula, ama umekuwa ukadhania umekuwa tayari wakati wa kula, basi una hatia. Pia kuna dalili nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna Allaha wadaa an ummati alkhata walisyan wa mastukrihu alayhi. Mambo matatu Mwenyezi Mungu amewaondolea lawama umma wangu. La kwanza alkhata, kufanya jambo kimakosa, yani hukujua kwamba ili alifai ama usi wakati wake ukalifanya jambo kimakosa. Pili, wanisyan, ukafanya jambo kusahau katika hiyo hiyo somo ukasahau wewe, na ile hutokea sana siku za mwanzo mwanzo, kusahau kwamba amefunga Ramadhani ukafanya la makosa pia halihesabiwi. Wa mastukrihu alayhi, la tatu ile jambo walikuwa umelazimishwa kulifanya, hukutaka lakini umelazimishwa ukalifanya kwa kukosa budi, pia una lawama. Haya yamewapata ndugu zetu Waislamu wa China, sijui kama mwaka huu yaendelea, lakini miaka miwili ya nyuma walikilazimishwa kule wafanya kazi ya serikali wote wakenda kazini, lazima wale wakionekana hula, yani wasifunge, walazima. Unaona kwamba kufunga hudhoofisha uchumi.
Watu wakifunga hawezi kufanya kazi kisasa. Haya sima pia hata Bourguiba alikuwa rais wa Tunis wakati wake, alikuwa hataki watu wafunge Ramadhani, kiambia udhoofisha uchumi wa nchi kufunga, na yeye alikuwa ni Muislamu Bourguiba. Alikuwa kwake yeye ni marufuku mtu kuoa mke zaidi ya mmoja. Hata wakati mmoja wakapata habari wale masiaidi wake, kuna shekhe mmoja una mke wa pili, na ule shekhe alikuwa akienda kwa mke wake wa pili wakati wa alfajiri, kama ni mke wa siri labda, akisha kuswali yeye ndio nafasi yake kwenda kule kwa mke wake wa pili. Sasa wale masiaidi wakamuotea, masiaidi wakamuotea ule, wakamuotea kwenda kumshika, pate kumshika naye yule mwanamke. Basi akamwinda ile kiingia nyumbani pa, akamingilia kwa nguvu, wakamwambia tumekukushika hapa, wewe una mke wa pili. Kaambia ni upi? Kaambia aliwaambia ni mke wangu ni mwanamke tu, mimi mwenyewe kustarehe naye. Oh, basi samahani, hatukujua kama ni mwanamke na ni mke. Yaani kuwa na mwanamke si tatizo, lakini kuoa ndio hatari. Haya imefanyika Tunis, nchi ambayo ya Waislamu wote Waislamu, na rais wake kwa Bourguiba wakati wake alikuwa na mambo yani ya ajabu. Mmoja wapo ni hayo, alikuwa ni haftaki watu wafunge Ramadhani. Sasa China nako kulikuwa ni yao yao, sijui mwaka huu kama wamebadilisha, lakini mwaka jana mwaka juzi watu walikuwa yao yao, wakilazimishwa akienda kazini lazima ale kionekana hula kama mtu namna ile wasomo yake kwa pale pale, akula kwa kupenda kula, amekosa budi, yani tutakufanya kadhaa, tutafutwa kazi, tutakutia jela, ikiwa huli basi kazi. Hawa ndio le wamastukrihu alayhi, jambo ambalo mtu amelazimishwa, umelifanya kwa kutoyua au kwa kusahau ama kwa kulazimishwa. Pia wa an Zaid bin Wahab, amepokea Zaid bin Wahab yazungumzia kadhia live iliyotokea wakati Saidna Umar alipokuwa ni khalifa, nena aftara an-nasu fi zamani Umar bin Khattab faraaitu asasan ukhrijat min baiti Hafsa fasharibu, sema watu Ramadhani moya wakati khalifa ni Saidna Umar walikula wakala, na mimi nalishuhudia asas. Asas ni chombo kikubwa kama bakuli kubwa limetoka nyumbani kwa Hafsa alikuwa mke wa Mtume na binti yake Saidna Umar. Fasharibu, watu wakanywa, wakapokezana, kila mmoja fungua mwadhini kuja tamatama. Ukimaliza kuja tama kufungua mwadhini, thumma wala shams, mara kiangalia onekana yuonekaliko lile aliyazama, aya kukawa kishindo kikuu. Fakaanna dhalika shaqa ala nnas, lile jambo la kuonekana yua haliyata likana limekuwa zito kwa watu. Aya, kazi sasa siku ndakulipwa sasa kwa iye. Faqalu naqdi hadha al-yawm, basi siku tabidi sisi tuilipe. Faqala Umar, Sayyidina Umar na khalifa kwamba lima, kwani tulipe? Ma tajanafna wallahi ma tajanafna li, sisi na hapa kwa Mwenyezi Mungu hatukukusudia kukhalifu, yani hatukukusudia kula kabla ya jua lisiatwa. Tumekula, itikadi yetu ni kwamba jua limekutwa, lakini tumekosea, ikaonekana kwamba lilikuwa aliatwa. Pia kuna hadithi ya Asma binti Abi Bakar inanena aftarna yauma min Ramadan fi ghaimin ala ahdi Rasul sallama thumma talat ash-shams, siku moja wakati mtume uhai walifungua somo Ramadhani hiyo kwa siku ya mawingu, ni mawingu sana, tukiangalia na imezee kutwa tuleni. Thumma talat ash-shams, mara muonekana jua limetokeza tena likaliko. Yani na mtume hakuambia kwamba tutalipa wala kadha, kwa hawakukusudia. Ikawa hizi ndizo dalili zilizotegemewa na wanazuoni wanenao kwamba lao mtu amekula kabla magharibi, lakini yeye mwenyewe itikadi yake, imani yake ni kwamba sasa yao ni wakati wa kula, na inaweza kumtokea mtu pengine akiwa uko mahala mbali, muhimu sikia adhani aghlabi uko mbali na nini, aweza kugharibika kaona limekutwa na akawa hali yako. Kisa baadaye kiona imedhihiri kwamba ilikuwa bado ni hali yako yua, atasamehewa, si kwamba alikusudia yeye kufanya ule makosa yale. Ama alfajiri pengine amefanya jambo la kuharibu saum akidhania bado ni usiku, ikiwa ni katika wale watu wa kuotea otea alfajiri, Mazoea yake ni hayo, kufuatiliza wakati hono. Mara kashuka ewe au mwezi wa pili, basi la haula, mikuwaye basi ukukusudia. Ama kama walikuwa wayua ukaipurukusha tu, hapo una madhambi, una makosa. Ibn Taymiyyah anena kuhusu hadithi hii, sema wa hadha alhadith yadullu ala shay'ain, hadithi ya Asma kwamba wakati wa Mtume walikula siku moja na ikawa yua bado likaliko, baadaye likadhihiri kwamba liko, tukiitakidi kwamba limekutwa, na Mtume akamwambia yambo. Anena Ibn Taymiyyah, hadithi hii inaonyesha mambo mawili. La kwanza, al-awwal yadullu ala annahu la yustahabu ma al-ghaimi at-ta'khir la yatabayyana al-ghurub, kwamba si jambo ambalo limependekezwa ikiwa siku ya mawingu watu wachelewe kufungua, wanene ngoja mpaka tupate hakika limekutwa. Sasa kwa nyakati hizo hakuna saa kwamba taangalia saa ikwambie saa imekuwa tayari, ni sharuti uone kwa macho jua limekutwa na mawingu, ukezene kumefungana kote. Si kwamba mmeambiwa basi subirini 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 mpaka sasa yao haimkini ila kumezie limezee kutwa, madam ni mawingu na kwa vipimo zenu mmeona sasa yao kawaida huwa jua limezee kutwa, basi kulani. Ikidhihiri kwamba ilikuwa umekosea, Mwenyezi Mungu tawasamehe. Na la pili, yadulu ya hadithi pia yaonesha ala annahu la yajibu alqadha, kwamba si lazima wale watu walipe. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam law amarahu bilqadha, kwani Mtume sallama siku hiyo lilipotokea jambo hilo wakati yuko hai, lau aliwaambia mtalipa, basi la shaa dhalika, hilo jambo halangalikuwa siri, langalitangaa kama sio lilotangaa kwamba tulikula siku na jua likawa baadaye haliyatwa. Na hili pia la kuambiwa Mtume katuambia lipani, basi pia langalitangaa. Basi kisha Mtume katuambia mtalipa hii siku, kwa kuwa haikupokewa na yoyote katika masahaba kwa Mtume aina basi mtalipa, ni kwamba hakuambia kwa mtalipa. Kwa hiyo hii ndio kauli arraji. Tena arraji unawakariria tusinena cha fulani umetuambia yao, kule tunaambiwa yao. Sisi tunanukuu kauli ambayo ni arraji, yenye nguvu, yenye uzito kwa dalili zake, na wako waonao mtu akifanya jambo kama hilo itabidi ile siku ailipe. Iko kauli kama hiyo naandishiwe kwenye vitabu za fiqh kwamba mtu atakikana alipe, lakini alqaulu arrajihu, ile yenye uzito zaidi kulingana na dalili, ni kauli hii tulioinena kwamba mtu kiwa hakukusudia kufanya kosa bila kukusudia, bila kuyua, basi itakuwa hana lazima ya kulipa ile siku. Mwisho tukimaliza kwa hiyo ni hukumu ya msafiri wa baluna. Msafiri alikuwa kwenye ndege, huyo aweza kafunga kushinda watu wote, kwa sababu kiwa kule ndako liko yua hutwa, kila akenda taliona liko tu, huku atokako limezee kutwa, pengine saa moja watu wanasoma tarawehe, ye maanake na safari nyingine ni saa 6, wewe uko wendao tu, kila ukenda uliona yua ufai kula. Utaona mimi nilipotoka Kenya saizi watu sasa usiku la mimi siyafungua, hapana. Maadamu umefunga wewe, umepewa ruhusa usafiri ule, sio umeamua tafunga, basi funga funga mpaka jua litwe. Yuko kwenye ndege, kila ukaenda mbele uliona jua hali yako, ufai kunena kwamba mtokako saa hizi watu ladakwa. Wewe hukumu yako ni pale uliopo. Maadamu uliona jua kwako ruhusa ya kula ibado uyafaa kula mpaka uone kwamba sasa limekutwa. Ikilikuwa basi. Hata wewe mfano lazima kwenye ndege, hata pende mnazini, alio kwenye mnazi mgogo, yeye kule yu uona yua limeze liko kutoka uliona lile lekundu aliazama. Sisi tulioko huku hatulioni tena, hata kwa darubini tukiliangalia hatulioni, limezee kutwa. Sisi tutakula, yeye itakuwa bado hayafaa kula, sharuti aendelee mpaka ahakikishe limekutwa. Subhanakallahumma bihamdik nastaghfiruka wa la ilaha illa. Kuna mtu ana swala? Sheikh Abud huko amelala. Abud, ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alhamdulillah rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khairan. Kumbusha kujaliwa ni Juma.
Amu TV, the stories behind the scenes.